So indeed it is a blessed day that we have been blessed to have these visitors who have decided to do a humanity act for the people or the victims of gender-based violence victims, kwa kutuletea toiletries ikuja kusaidia, na kwa hali yote ile wameamua tu kutusaidia. Mimi ile jambo moja tu ningeomba wananchi ya hapa Bungoma na kwa nchi yetu yote kwa ujumla, let us try to partner, tusaidiane so that we make our community a peaceful place. One request I have for these beautiful ladies here ni kwamba ukiangalia kwa United Nations Security Council Resolution 1325, it talks about women in peace and security. Ni jambo la maana sana wanawake waweze kujitolea, waweze kupatana na sisi, waingie kwa community policing groups, waweze kutupasha habari, waweze kuchukua msimamo wa mbele kwanza ku address it is on a very thorny issue that needs to be addressed. At the same time, women have a special power that they can convince the community. The start given power that they have, they can convince their children wale wameharibika na pombe. They can convince us men if we have become so violent and there are some other issues we are not addressing that are not in tandem with the constitution, in tandem with the morals of the society. They can really do a lot. Mimi nitamalizia hapo nikisema asanteni sana kwa ile msaada yenu mmeleta. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na vile mumeuliza ni ukweli, our cells are a bit congested and it's not good. Ukijaribu kuangalia kwa human rights conditions, it's not good. The government is trying, lakini ningependa kuomba mjumbe ya area hii. It is good that we have a representative from CDF's office waweze kuangalia, ametuelezea tuweze kuandika proposal so that hizo cells ziweze kuwa na ile utu, the face of humanity. Hata hiyo office where they are being addressed at the times, if it's a sexual offenses case that is being investigated by my officers, the place is small. At the times others are told to go and wait there at the visitors waiting customer desk. Wengine ndio uweze kuchukua. Some other people may not open up kupeana some crucial information because the office is congested. That is why huwa tunahakikisha ule mwenye ana handle na case anakuwa na private place ili tuweze kuchunguza kwa njia mzuri.
So we are here to donate some items to the police gender desk because we understand that it's a very complicated issue, maneno ya GBV, and they have always reported to us that they lack toiletry items. So we have decided as a community ya Kanduyi tulete, kwa sababu unapata saa zingine askari anatoa pesa yake kwa mfuko ili aweze kutuhudumia sisi. So tumeleta some items and we are calling upon community ya Bungoma, community ya Kanduyi, whatever you can get like foodstuffs, more so those that are not perishable. Wanahitaji tissue paper, pampers za watoto na hata clothing na hata bedding za watoto, kwa sababu ni sisi wenyewe wenye wanahitaji ni watoto wetu, ni dada zetu na hata ndugu zetu. Na tunaenda kuona hata tumeambiwa choo yetu ambayo iko kwa cell, unaenda kwa choo kujisaidia, mwenzako anakuona, inahitaji renovation. Na hata ukiangalia ofisi ya gender ni ndogo sana, mnaingia karibu watu 10, mna expect kuhudumiwa. Kwa hivyo we are calling upon our MP, ikiwezekana asaidie Bungoma Police Station wakuwe na gender desk ama wakuwe na enough space ya kudeal na issues za GBV.
Maneno ya gender based violence imekuwa kidonda sugu sana kwa watu wa Bungoma, na ndiposa kama wamama wa Bungoma County mara mingi tumelia tukisema kwamba Mama County awaachilie rescue center. Hii kazi ambayo tunafanya leo ingekuwa pale, ingekuwa rahisi sana, sababu inabidi sasa wamama wajitoe kutoka kwa mfuko yao ndiposa wasaidie wale ambao wameathirika. Sasa sisi kama ombi letu wamama wa Bungoma County, especially maendeleo ya wanawake, tunaomba kwamba Mama County aachilie rescue center, watu ambao wameathirika wapelekwe huko, ndiposa wataenda kutunzwa vizuri. Zaidi ya yote tunataka kushukuru pia, tulikuwa tunaomba vile OCPD amesema, tunaomba kwamba wanapoandika proposal, wanapopeleka kwa CDF Kanduyi Sub County, naye mbunge pia consider, sababu hii nyumba ni kidogo sana, Watu unaona kwamba human rights have been violated. Sasa mimi naomba kwamba wanapoandika wakipeleka huko wakuwe considered ili wajenge wapanue, ndiposa wamama tutakuwa na hiyo hali kujua kwamba sisi nasi pia tumeconsideriwa kwa vitu mingi.